Na familia yangu katu sitahusika, kwa sababu na wazee, dada zangu, wakina kaka zangu nao waheshimu sana ndani ya jimbo la Mbarali. Na kama hiyo haitoshi, wanataka wajadiliane na mimi Mwang'ombe, nipo tayari kukaa kwenye meza na mgombea yoyote wa ubunge jimbo la Mbarali, tufanye mdahalo, mtuulize maswali, ninyi mtaamua ni nani anaweza kuwakilisha ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano. Na sitajali mjadala ambao mtatupa mdahalo uwe kwa lugha yoyote, iwe Kiswahili, Kisangu au Kiingereza, nipo tayari. Mwambieni Mtega tukae mtupige mdahalo. Sasa hiyo ajenda yao ya Mwang'ombe kusoma nje ya nchi, waambieni hivi, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa wale wazee wangu na ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, wakati baba wa taifa anakuja na chama cha tano, alikuja na ahadi 10 za mwanatano. Kwenye ahadi 10 za mwanatano, ahadi namba 6 inasema, nitajielimisha kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa manufaa yangu na jamii nzima. Mwang'ombe, nimejielimisha kadri ya uwezo wangu na kutaka kutumia elimu niliyoipata kwa manufaa yangu na jamii nzima inayonizunguka ya bonde la Usangu. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisoma nje ya nchi. Baba wa Taifa alisoma Makerere Uganda. January Makamba, mtoto wa aliyekuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi Yusuf Makamba, alisoma nje ya nchi, alisoma Marekani. Bernard Membe alisoma nje ya nchi. Viongozi wengi wa juu wa Chama cha Mapinduzi walisoma nje ya nchi. Inakuwaje Nongwa, kijana kutoka Mbarali, bonde la Uswangu, kusoma nje ya nchi?